Gari imekaa nje masaa 3 blaza. Hebu tuambie sisi tuna roho gani? Tumemsubiri mtu masaa 3, basi maliza mambo yako unayofanya uwanjani. Sisi tuingie uwanja mzima pale Taifa unaruka udi. Uwanja mzima unaruka udi, wote unaruka udi. Basi malizeni tuondoke, basi muondoke tuingie. Hawataki. Masaa 3. Sasa watu wataka wema gani? Wewe kuna mtu unaweza kumsubiri ukakaa nje kama nani nini yake kuondoka, ukamsubiri masaa 3? Haipo. Sisi nje tumetoka saa 1 mpaka saa 3 tumekaa. Tunapiga viongozi, tunapiga simu viongozi wa TFF, bodi ya ligi, viongozi wapigia simu, hakuwa anapokea simu. Sasa tukaipa sisi timu kubwa bwana, masaa ukaa nje masaa 3 tunafuza brand. Sio elewa? Simba timu masaa ukaa masaa 3 nje tumepoteza brand kubwa sana. Kwanza ni fedhea. Sasa na wewe unarudi nyumbani kwako, mkeo amekufungua mlango, akakufungia mlango, unaweza kugonga taratibu jirani, sikia nifungulie mlango, fungulie mlango, afungui. Ni aibu. Sio? Wametufezesha sana brand yetu wameshusha. Sisi wakaa nje masaa 3. Sisi ni brand kubwa. Na mimi nataka nikwambie kitu kimoja, kama ni kiki Yanga wameipata.
Yanga kwa anatafuta kiki kwani?
Kama ni kiki wameipata. Na kama ni kiki ya bodi ya taifa na bodi ya ligi wamepata. Kwa sababu gani nikwambie? Katika dabi zote kubwa duniani Afrika, dabi yetu ndio dabi ya 5. Sasa tunataka tutoke dabi ya 5 mpaka tulete dabi ya namba 2. Sasa tunafanyaje hapa? Lazima tutengeneze kiki. Yaani mimi nakwambia kwa mchongo kwa jicho langu mimi tatu chogunda hapa kama kuna kiki hivi. Sio leo. Hata Diamond mwenyewe kusema hivi. Tunapotaka kuuza muziki wetu sisi, tusitengeneze kiki za kutafunana kabisa. Tunatengeneza kiki lakini kiki zenye faida. Sasa kama ni kiki, hii ndio kiki ya kwanza tulioipata. Faida kubwa sababu watu wageni wote kitu ameondoka ameshangaa. Mbona dabi imeahirishwa? Hii dabi inauzwa kiasi gani mpaka dabi imeahirishwa? Si unaelewa? Watu wote wameshanganyikiwa, si unaelewa? Kila mtu anatamani kwa hii dabi kwani imeahirishwa? Tunazungumzia barani Afrika zima sasa kuna dabi imeahirishwa Tanzania. Hiyo ni dabi gani? Ndio dabi unayoiona. Lakini kitu kingine nataka nikwambie, sisi wenyewe Simba tulijua hili mapema. Na hata Yanga wenyewe walijua hili mapema. Kwa sababu gani? Sisi mechi ya kwanza tunatangazwa makundi ya kucheza na Al Masry. Al Masry kesho yake wanaamka wanafukuza kocha. Utegemea sisi Tanzania tufanyeje? Kama Al Masry wenyewe ambao wanajua kukutana na Simba ambaye ni giant na wanamuogopa. Yeye kesho yake tule mkataba bana Simba na Al Masry wanakutana. Yeye kafukuza kocha. Sisi tunataka tutegemeje? Pale walikuwa wamekuja mashushushu wote wa Al Masry walikuwa wakopata kwa Yanga dabi Simba anacheza vipi? Sasa sisi tumecheza yani